Makubwa zaidi and then hawayapati kwa wakati, so lazima kuwe kuna fukuto ambalo linaendelea, na ndo kama hivyo tunaona watu wanaomba kuondoka. Lakini mimi kama nilivyozungumza asubuhi, yani Kajula, yes, naheshimu mchango wake pale Simba. Nimesema 50% amefanya vizuri katika upande wa masoko, lakini katika issue ya performance ya timu sijaona impact kubwa ambayo ameiongeza. Sasa timu kama Simba wanahitaji kucompete katika level ya juu, kwa sababu msimu unavyoanza Simba wana demand kutoa ubingwa wa ligi, wana demand kufika semi final CAF Champions League, wana demand FA, wana demand sijui Mapinduzi. Ukitazama hayo makombe yote Simba wamekuwa wanatoka kapa. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa ambacho bado hakijafanyika sasa katika upande wa timu yenyewe, kwa maana ya performance uwanjani. Sasa lazima wawe na CEO ambaye ana vision, unajua, lazima wawe na CEO ambaye ana vision, ambaye atakuwa smart zaidi kwenye issue za usajili, kwenye mikataba ya wachezaji, mikataba inayoisha, mikataba ya wachezaji wapya. Yaani Simba imekuwa ni timu ambayo mchezaji anasajiliwa, baada ya miezi 2 anavunjiwa mkataba, yaani pesa ya timu inaondoka ovyo. Kwa hiyo nadhani ni muda ambao ulikuwa ni muda sahihi wa Kajula kuweza kukaa pembeni na kumwacha CEO mwingine aingie ili waweze kuona kama Simba wanaweza kaipeleka kwenye nchi ya ahadi. Kama Simba wamekosa mtu ambaye ni full package kwa upande wa CEO, basi inabidi waajiri mkurugenzi wa ufundi na mkurugenzi wa michezo, watu special ambao watadili na football, afu huyo CEO wamwachie masuala ya biashara. Kwa mfano kama Kajula angekuwa na watu sahihi ambao wanadili na football, inawezekana hii leo tungekuwa tunampongeza kwamba ameisaidia Simba katika level ya juu, sababu tuliona project nyingi kama WhatsApp channel, sijui network, tuliona sijui kibegi, kuna vitu vingi sana ambavyo vimeendelea hapa ambavyo moja kwa moja vinakwenda kudili na masuala ya kibiashara, lakini kwenye pitch kuna impact gani ambayo tutakaa hapa wote tuanze kumsifia Kajula? Lakini inawezekana angekuwepo mkurugenzi wa ufundi, mkurugenzi wa michezo, hao watu wangeweza kubeba project ya Simba uwanjani. Inawezekana wachezaji ambao wangekuwa wanasajiliwa wangekuwa ni sahihi, timu ingekuwa ina perform, makombe yangekuwa yanakuja. Mwisho wa siku tungekuwa tunaunganisha ambacho amekifanya mkurugenzi wa ufundi, mkurugenzi wa michezo, alafu tunaunganisha na cha CEO ambaye ameperform katika level ya juu kwenye masoko, basi tunaipata Simba ambayo ni bora, alafu wote tunawapongeza. Lakini sasa hivi hao watu hawapo wawili, kwa hiyo inabidi huyo CEO aperform kwenye masoko, aperform uwanjani. Sasa Kajula imeonekana uwanjani kuna tatizo, you understand? Huku nje kwenye masoko ana perform, lakini uwanjani kuna tatizo. Sasa kama Simba hawataki kuajiri hao watu wawili ambao nimewataja, basi inabidi wapate CEO ambaye ni full package, yani ana knowledge na masuala ya football uwanjani, ana knowledge na masuala ya biashara. Ndio mtu ambaye anahitajika sasa hivi, kwa sababu hawa watu wawili hapa kati ni kama hawataki na hivi vyeo ni kama hawavitambui, lakini ni vitu muhimu sana kwa project ya Simba.
Okay, na pengine kuondoka kwa Kajula kunaweza kukaiathiri Simba kwa namna yoyote?
Kwa ulivyo
Sasa mimi napopata wasiwasi na mashaka kwamba kama kuna mwingine alitangulia naye aliomba kuondoka, alafu kuna mwingine tena amefuata naye anaomba kuondoka, inawezekana kunaweza kuwa kuna vitu ambavyo wanavihitaji hawatimiziwi, au pengine wao ndio wanashindwa kutimiza kile ambacho wamekiahidi.
A na B yote yanaweza kuwa sahihi. Lakini picha tunayoipata hapa ni kwamba kwa vyovyote vile kuiongoza Simba kwa nafasi ya CEO sio jambo rahisi. Ndio picha tunayoipata hapa, kwa sababu kama watu wote wawili hao, kila mmoja kwa wakati wake, kila mmoja kwa utashi wake, na wote ni watu wa haiba tofauti, kila mmoja anaamua kuondoka, jibu unalolipata ni kitu kimoja kwamba kuiongoza Simba sio kitu chepesi, na kikawaida ili uweze kumudu nafasi ya CEO kwenye klabu kama Simba ama Yanga, cha kwanza unatakiwa uwe na ngozi ngumu sana. Kama huna ngozi ngumu, there's no way unaweza ukadumu. Kuwa na ngozi ngumu kivipi? Unajua kuna muda, kwa mfano kama wewe unaweza ukasoma comment kwenye Instagram ambayo inamzungumzia mtu mwingine, lakini ikakujumuisha na wewe na ile kauli ikakufanya ukajisikia vibaya. Sasa fikiria mmefungwa bao 5 alafu unapokea message labda wewe CEO hufai. Unajua ni vitu ambavyo sio vizuri, na kuna vitu vingine ambavyo huwa vinawatokea hawa viongozi wa timu kutoka kwa mashabiki Havielezeki, matusi ya nguoni, vitisho. Kwa hiyo mtu unaona tabu yote hii ya nini? Kwa mfano nadhani kwa mfano akiulizwa mtu kama Barbara wakati ule anaondoka Simba, haikuwa vizuri, na kuna incidents kwa mfano nadhani zilitokea Zanzibar kule, watu kama kwa wale watu wanaofahamu wanajua nini kilitokea. Kwa hiyo sio kitu rahisi kuziongoza hizi klabu. Kuna lawama nyingi ambazo hazikuhusu, kuna maneno mengi ambayo yanakugusa moja kwa moja katika eneo ambalo labda wewe unahisi unapaswa kulitolea ufafanuzi, lakini nafasi inakubana kwamba inabidi tu ukae kimya namna hiyo. Kwa hiyo mimi nawahurumia hawa viongozi, I sympathize with them kwa sababu naelewa mentality za mashabiki wetu. Wakati mwingine mashabiki wetu sio watu waelewa sana pale ambapo mambo yanakuwa hayaendi vizuri. Kwa mfano ikitokea sasa hivi labda Simba imeanza ligi vibaya kwa sababu zinazoeleweka za kimpira, kuna timu mpya, kocha mpya, wachezaji wapya, wenzenu labda hawajafanya mabadiliko makubwa kama nyinyi, nyinyi itabidi mchukue muda. Unaweza ukashangaa kuna maneno yanakuja kwamba wewe CEO hufai, umeelewa, vitu kama hivi.
Okay.
Mi nadhani